Ikhwat al-islami wal iman, qissatu ar-rajul alladhi halat al-malaika fi janazatihi. Huyu jamaa mwamba ambaye malaika walishuka lakini na kulizunguka jeneza lake. Tumsikilize. Dhukira anna rajulan kana yukthiru min qira'ati surata al-Ikhlas. Jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mpenzi, alikuwa ni teja wa surati al-Ikhlas. Tuita teja eh? Yani mpenzi yule. Leo sisi ni mateja wa miziki, leo ni mateja wa mipira, leo ni mateja wa mambo mengine ya wanawake na mambo mengine. Angalia huyu teja wa Qur'ani tukufu. Allahu akbar. Anasema jamaa mmoja, mtu mmoja ambaye alikuwa akikithirisha kuisoma surati Ikhlas, qul huwallahu ahad, fi hayatihi, katika maisha yake. Falamma mata, zama alipopatwa na sakaratul maut alivyomjia, lakini akafariki dunia, akaondoka katika ulimwengu. Raahu nasu waqad ahatat janazatahu almalaika, watu wakaona wakashuhudia, wanaita live kabisa bila ya chenga. Na hivi ndivyo ilivyo, usije ukasema sasa inawezekana vipi? Naam, malaika, watu wakaona malaika wametanda au wamezunguka katika jeneza lake. Utajuaje kwamba malaika? Kama ni teja wa miziki huwezi kujua, lakini wenzetu walikuwa wakiona hata sheitani. Sisi leo tunasikia tu sheitani, ibilisi, lakini zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama huyo sheitani alikuwa akijionyesha live. Kuna wakati alikuwa akiwajia watu, akikujia live kabisa, akija na kushawishi na kwambia, bwana, mimi ni muumini mwenzako, nataka tushikamane, nimependa mwenendo wako. Kumbe ni sheitani anataka akuingie na akughuri baadaye. Ni mara ngapi ameonekana akiingia katika vigenge, akiingia kwa watu, akiingia katika mikutano mbalimbali ambayo ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akionekana. Lakini mara ngapi pia masahaba walimuona. Umar anasema alimuona live kabisa. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wakiona. Hivyo wacha Mungu hawa waliwaona malaika wakiwa wamezingira jeneza la huyu bwana, wakad ahatat janazatahu fataajabu min dhalik, jambo hilo likawastaajabisha hawa, wakastaajabu, wakaona ni jambo la ajabu mno. Jambo hili ni jambo ambalo si la kawaida, inakuwaje? Walichokifanya wakasema, hapa tunaye kiongozi wetu, tunaye mwalimu wetu, mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wakasema jamani, wa kutueleza ni bwana mtume pekee. Wakamuuliza, fadhakaru dhalika linabii sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, hebu tuelezee hii aya, hii hali ni ya nini hii? Hii inatokana na nini na nini hii? Haya maajabu ni ya nani, ya nini haya? Hebu tuelezee ya Rasulullah, kuna nini huyu jamani, mtu wa namna gani? Ni kipi mtume alijibu na ni yapi aliyazungumza? Walivyomwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tunaomba uweze kutufafanulia, uweze kutuelezea huyu jamani jamaa wa namna gani, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, inna ma kana yuhibbu suratal ikhlas, huyo alikuwa akipenda kuisoma suratul ikhlas katika maisha yake. Huyu bwana alikuwa ni mpenzi wa kuisoma suratul ikhlas katika kila jambo lake lolote ile. Alikuwa ni jamaa, ni mtu ambaye mwenye kuisoma na kuipenda na kuisoma mara kwa mara na kuitumia suratul ikhlas. Sasa fa ahabbahu Allah, Allah amempenda, Allah amempenda huyu mtu, jamaa yenu, rafiki yenu, na ndio maana mnaona live kabisa mazingira ambayo mnayoyaona mbele yake. Wa akramahu bimalaikatihi, Allah ndipo na yeye akamkirimu malaika wake leo hii waweze kuisindikiza jeneza lake kwa heshima. Kwa hiyo na wewe pia kadhalika vile vile, vitakapokuwa au utakapokuwa katika mazingira hayo, basi ujue na wewe itakuwa hivyo. Ndugu Waislamu, lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Unaijua Qul huwallahu ahad ni jambo kubwa, usifanyie mchezo kabisa. Suratul Ikhlas, sura ambayo ni fupi sana katika kuitamka kwake, lakini maneno yake ni mazito kuliko unavyofikiria.